Karibu sana katika simulizi hii itwayo Upendo wa Mama. Mtunzi, mwandishi na msimuliaji wako ni mimi Marson Muziki, inayepatikana kwa namba 0653 24 22 44. Menina ni binti wa miaka 25, yaani amezaliwa na kuliona jua kuanzia mwaka 1996. Hata hivyo, historia ya maisha ya Menina imetawaliwa na mateso mengi, huku furaha ikichukua nafasi ndogo sana. Menina utotoni mwake hakuwahi kuisikia njaa, huzuni na mateso lukuki kabla familia yao kuingiliwa na jini ukata. Menina ni binti pekee katika familia ya Boniface Maige iliyokuwa na utajiri mkubwa sana. Haikuwa kitu cha ajabu kuona umati mkubwa wa watu ukipanga foleni kuomba msaada kwao Menina. Hakika baba yake Menina alikuwa na moyo mkunjufu sana, kwani hakuwahi kuchoka hata siku moja kuwasaidia watu wote wenye uhitaji. Sio kwamba mzee Boniface alikuwa na pesa nyingi kuliko wengine, bali toka mwanzo alijijengea tabia ya kuwasaidia wenye shida katika jamii inayomzunguka. Boniface Maige ni baba aliyebahatika kupata binti mmoja pekee katika uzao wake. Hii ni kutokana na kumpoteza mkewe kipenzi Bi Angelina Maige katika ajali mbaya sana iliyochukua uhai wake mwaka 2005. Kifo cha Bi Angelina ni kifo ambacho Menina hata kisahau katika maisha yake. Sio tu kwa upendo wake, bali hata kwa uwepo wake katika familia ingelikuwa ni faraja tosha. Ni asubuhi ya saa 2:30 Bi Angelina alipokuwa akielekea kanisani kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu. Haikupita hata saa moja, habari mbaya yenye uchungu ikatanda kwenye familia ya Boniface. Hakika ilikuwa ni huzuni isiyo na kifani. Maskini Bi Angelina alipoteza maisha kabisa. Hii ni kutokana na gari aliyokuwa akiendesha kuferi breki. Maisha ni mafupi sana na pia ni matamu endapo una pesa katika dunia hii. Ila kwa baadhi yetu ambao ni hoyae, kwetu ni vice versa kabisa. Hebu fikiria ni maumivu kiasi gani unayopata kumpoteza mzazi wako kipenzi, tena ambaye anakuonesha kukupenda na kukujali pale unapokuwa na uhitaji. Na vipi mzazi unampoteza ukiwa na umri mdogo sana, yaani kiufupi haujapata malezi na wenzako unawaona wana wazazi wao wote. Inauma sana. Siku hiyo ilikuwa ni pigo kubwa kwa Boniface kumpoteza mkewe kipenzi, huku Menina akimpoteza mama yake mzazi. Bi Angelina ambaye ni mama mzazi wa Menina ndiye chanzo cha Boniface kuwa na moyo mkunjufu, kwani mwanzoni Boniface hakuwa na roho hiyo ya kusaidia watu, hivyo mkewe ndiye aliyempa wazo hilo.
Bi Angelina alikuwa ni dokta wa mifupa katika hospitali kubwa mjini hapa, hivyo hakuwa golikipa kama baadhi ya wanawake wengine walivyotegemezi kwa waume zao wamezeshwe kama vitoto vya ndege. Boniface pia alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa mjini hapa, kitu ambacho kutoa kiasi cha pesa na kuchangia yatima ilikuwa ni kawaida sana kwake. Baada ya mazishi ya mwili wa Bi Angelina, Boniface alijikuta anashindwa kufanya kazi kwa kumkumbuka mkewe kwa mazuri na mema aliyokuwa anamfanyia, huku akibaki akiloa jasho na machozi misili ya mtu aliyetumbukia katika ziwa Victoria. Boniface alishindwa kabisa kuendesha biashara zake, huku watu wakitumia matatizo yake kama daraja la mafanikio yao. Ilikuwa Jumapili moja ambayo ndio siku mama mzazi wa Menina Bi Angelina kufariki dunia. Familia ya Boniface ilikuwa na utaratibu wa kipekee sana, kuwa siku ya kumwabudu Mungu walikuwa wakienda wote kanisani, ila siku hiyo ilikuwa ni tofauti sana. Usiku wa kuamkia siku hiyo, Menina alishindwa kuamka kabisa. Kiufupi alikuwa amezimia kabisa na hajitambui. Menina mwanangu, amka, mimi mama yako. Nini kimekusibu kipenzi changu? Ilikuwa ni sauti ya huzuni ya Bi Angelina, mama mzazi wa Menina. Je, unadhani Menina anaumwa ugonjwa gani? Na vipi mama Menina, Bi Angelina, atachukua uamuzi gani kuhusiana na mtoto wake kipenzi kuugua ugonjwa huo? Tukutane wiki ijayo ili kupata mwendelezo wa simulizi hii pendwa sana ya upendo wa mama. Je, umependa simulizi yetu ya upendo wa mama? Na vipi, unahitaji kuwa memba wetu wa kudumu katika YouTube channel yetu ya Skendo TV? Kama unahitaji kuwa memba wetu wa kudumu katika channel yetu ya Skendo TV, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Lakini kama umependa simulizi yetu ya upendo wa mama, tafadhali usisahau kulike, kushare ili iwafikie watu wengi sana. Karibu ndani ya Skendo TV.